Dadangu, uko poa? Matokeo unaonaje?
Yako bie, yako bie, yako bie, yako bie.
Ehe.
Yaani Yanga bingwa, ana mpinzani miaka 900,000, ana baya, ana mpinzani.
Yanga bingwa. Ndio. Na pengine wachezaji gani wamekufurahisha leo?
Yaani mimi wote sichagui, yote wazuri, yaani wote wa mafundi, ukichagua mmoja mbaya wewe.
Ndio. Au sio? Mama Aziz Ki.
Niko na mama Aziz Ki ana baya.
Mama Aziz Ki, niambie mchezaji wako unamwonaje?
Huyu hapa yuko live. Sina mbamba, mpira wa leo tumeupiga mwingi, tunasema na mwingine aje, tunamtaka aje, yoyote anayejitokeza aje, tunamtaka na mwingine. Sina baya, niko live. Haja sijarogwa.
Ehe. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tunazungumza na mashabiki wa soka ambao kwa namna moja ama nyingine wapo hapa na wanazungumzia matokeo ya dakika 90 na jaribu kuzungumza na mashabiki hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, jina langu ni Fumo, ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tunazungumza na mashabiki wa soka. Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa bro.
Uko poa?
Sana.
Matokeo goli 3-0.
Oya, sikwambie mimi mnyama lakini imeniuma ujue.
Ehe.
Haya tumepiga watu mbili, wakaja moto juu ya moto au sio? Unajua anazingua sema fresh mwanangu, ndio Tanzania au sio mwanangu?
Ehe.
Sio kale tu la kuo vipi?
Ndio.
Yaani hapa hivi yani wewe mwanangu Babylon, sio chali yake. Yaani hebu ni appreciate kinoma kwa soka la Bongo Mama Samia anapolisogeza hapo viral. Sasa hapa tunataka tubayane hapo, tunataka Barcelona hapa.
Ndio.
Alafu na Yanga Guardiola. Sisi tumemleta hapa mabenchi kama kadi chama kwa ufundi. Guardiola anakuja. Hapa Yanga. Ala kula kula. Hapa ni kwanza umeona tu kama mkudo huku. Kwa sababu nimetoka Simba kaja hapa lakini Yanga tunaweza tukahamia Yanga. Kwa nini makini?
Bwana, shukrani sana.